Habari za wakati huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiti. Miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia katika ikulu mpya ya Chamwino huko Dodoma katika makao makuu ya nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ataongeza jopo moja la majaji wa kusikiliza kesi za rufaa ili kuongeza ufanisi wa utoaji haki katika rufaa hii.
Sasa tulikuwa tuna wawili tunawafanyia kazi. Tajaribu kumshawishi katibu mkuu kiongozi, tuangalie kwenye kofa huko tukutengenezee jopo moja jingine, ili majopo yawe 10 sasa, na najua nikifanya 10 itapita 20, 25, hujaniomba majaji wengine.
Pale mkoani Arusha, kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo ACP Justin Majura Masejo athibitisha kutokea kwa kifo cha mtu mmoja mkazi wa kijiji cha Jangwani wilayani Monduli kilichosababishwa na mvutano kati ya askari wa hifadhi ya Ziwa Manyara na wavuvi wa ziwa hilo. Hata hivyo, ACP Masejo amesema katika mvutano huo uliosababishwa na wavuvi kuvua eneo la hifadhi na kuzua maandamano ya kupinga wenzao kukamatwa umepelekea watu 7 kujeruhiwa na silaha za moto.
Kutokana na ghasia hizo, mtu mmoja alipoteza maisha papo hapo na watu 7 walijeruhiwa na wamelazwa hospitali wakiendelea na matibabu.
Tukisalia hapo mkoani Arusha, mwanachuo atengeneza kifaa maalumu cha kugundua na kuzima mlipuko wa moto. Vitendo vya watoto wilayani Masasi mkoani Mtwara kulenga vikombe vilivyopo kwenye nguzo za umeme kwa kutumia manati vimetajwa kama miongoni mwa sababu mbalimbali zilizochangia tatizo la umeme katika maeneo hayo. Naibu Waziri wa Nishati Stefani Byabato ameyasema hayo bungeni leo asubuhi wakati akijibu swali la msingi la mbunge wa Lulindi Isa Mchungahela aliyetaka kujua muda ambao serikali itamaliza tatizo la umeme mkoani Mtwara, hususan wilaya ya Masasi na jimbo la Lulindi.
Changamoto ya umeme mkoani Mtwara wilayani Masasi ikiwemo jimbo la Lulindi inatokana na umeme mdogo usiotosheleza, yani low voltage, kwenye baadhi ya maeneo ya wilaya hiyo kwa sababu ya umeme kusafiri umbali mrefu, uchakavu wa miundombinu hasa nguzo na vikombe, pamoja na uharibifu kwenye miundombinu ya njia ya msongo wa kilovoti 132 unaotokana na watoto kupiga manati vikombe katika baadhi ya maeneo.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, licha ya mashuhuda katika mji mkuu Sudani Khartoum wakiripoti kuziona ndege za kivita zikiruka katika anga wa mji huo na kuwepo kwa mapigano katika baadhi ya maeneo, mpango wa kusitisha mapigano hayo umeanza usiku wa jana.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, shirikisho la mpira wa miguu Hispania na kamati ya ufundi ya waamuzi nchini humo limewatimua waamuzi 6 waliokuwa kwenye VAR kufuatia kuoneshwa kadi nyekundu kwa mchezaji wa Real Madrid Vinicius de Oliveira maarufu kama Vini Jr, huku akikutana na tuhuma za ubaguzi wa rangi. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Hili ni dawati la habari kuu la Daily News Digital.